Yo, it's bb_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani tunaongelea Instagram, TikTok, kote huko unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi ila la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni ndani ya Trending Biz. Hapa hapa tunakuelezea masuala yote, matukio yote yanayoendelea mitandaoni ya wasanii wakubwa na wadogo na wanaochipukia wote, hapa hapa utayapata. Sasa bwana, leo niko na story ya Dogo Pateni, Dogo Pateni, pacha wake Dogo Sajenti. Mimi nawaita mapacha kwa sababu wote ni madogo, wote ni yanki na wote wanajitafuta na wote umaarufu ndo wanaupata sasa hivi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi na wakati wa Mungu ndo wakati huu kwa upande wa madogo hawa wawili. So it's better tukawapiga big support na sio kuwakandamiza au kuwatenganisha. That's it. Lakini sasa kuna jambo ambalo linaloendelea mitandaoni, moja kati ya chombo cha habari, waandishi wake kwa upande fulani hawakutumia hekima na busara, hawakutumia ethical journalism ethical. Unajua katika kila taaluma lazima iwe ina sheria na mikakati yake. Sasa ukija kwenye upande wa sisi waandishi wa habari, kunakuwa kuna sheria zinazotuongoza sisi kama waandishi wa habari katika kufanya interview na masuala mengine yote, yani kuparticipate kwenye hilo swala zima la uandishi wa habari. Sasa kwa upande wa waandishi ambao waliokuwepo pale katika hicho chombo ambacho walikuwa wanamuhoji Dogo Pateni, it's just like kama walitumia hisia na hawakutumia taaluma yao, na badala yake wakaanza kumjia juu Dogo na wengine kujimwambafai. Kama kuna mmoja kabisa anakwambia kabisa eti kwa sababu mimi ni mkuu. Asa, kwa sababu mimi ni mkuu ilikuwa ina faida gani? I don't know pale ilikuwa ina apply vipi katika kipindi ambacho mmemwalika msanii. Dogo Pateni ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi. So umemwalika msanii, wewe sasa unajimwambafai vipi sasa? Kitu ambacho hakijakaa poa sana, lakini waliweza kukosea sana. Unajua katika vitu ambavyo waandishi wa habari tunatakiwa tuwe na hekima na busara. Ukiachana na hivyo, pia tunatakiwa tu respect kitu ambacho yule ambaye tunamuhoji anakijibu. Mfano mdogo, tunaweza nikawa namuuliza mtu kuhusu masuala ya kishule, then yeye akawa hataki kuongelea kwenye upande huo, basi inabidi nibadilishe mada according katika uandishi wangu unavyonieleza, inabidi nibadilishe mada, niongelee mada nyingine, nitafute mada nyingine ambayo itakuwa suitable kwa yule ambaye namuhoji. Lakini kwa upande fulani, kwa wale waandishi waliokuwepo pale haikuwa hivyo, bali walikuwa kama watu walio panic na kufikia stage ya kusema kama vipi basi aga tuondoke cause kama hutaki kuongea kitu, sasa hapa tunafanya nini? Yo, kuna masuala mengi ya kumuuliza Dogo Pateni. Ameachia ngoma mpya kidogo ina uwiano na ile ambayo ilomtrendisha ambayo ni Afande. Aliweza kutoa ngoma na Zuchu, alichukuliaje kitu kama hicho? Yani kuna interview nyingi sana, yani kuna maswali ya kumuuliza Dogo Pateni mengi sana ambayo ukiachana na maswala ya kishule ambayo walikuwa wameshikilia wao hao waandishi. Kwa upande fulani wasanii walio wengi walipaniki sana na kuweza kuwajia juu hicho chombo cha habari, na moja kati ya mtu maarufu kiredio, mzee wa challenge amesema kwamba itabidi tuingie mkakati, tufanye mkakati, hamna msanii yoyote ambaye atakayeweza kwenda kukanyaga pale, kwenda kwenye interview endapo atakapoitwa. Yani imefikia stage hiyo. We remember that it's not their first time, kwa sababu hata Baraka the Prince naye alishawahi kugomea interview pale. Alienda akaulizwa maswali ambayo hayana mwelekeo na hakuyataka yeye kuulizwa hayo maswali, na akapelekea pia kugomea naye. Kiufupi, it's just like kama vile it is a second time au third, sijui kitu kama hivyo, lakini wasanii ambao nawajua ambao wameenda pale na wameweza kugomea interview ni akiwemo Dogo Pateni pamoja na Baraka the Prince. Sasa acha nikusikilizishe kwanza maongezi yao, then after that we will come back and finish.
Uko form 4, right?
Yeah.
Uko form 4. Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Hujui Mungu, lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Siwezi nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na mziki wakati hapa
Yes.
Hapana, shule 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 ni shule, hapo mziki ni mziki.
tunazungumzia mziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
lakini wewe
Kuna watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao,
yes,
Ya, ni kweli,
kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma
ni kweli.
vipi kama hujui ulichokuja kufanya hapa
na vitu vingine vikaenda sawa. Sasa kama huwezi kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya.
eh?
Nimekuja kwenye interview.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi?
Yaani hauna
Maisha yako ni muziki.
Hata sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
Ah,
Ah, ah.
Si ndio hivyo hivyo kaka?
Ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha
Unajua unapopita kwenye interview, sio pia labda ni kwa vile tunataka kujua lifestyle lako, tukujue mashavu,
Yes.
yake. Yeah.
tujue plan zako na vitu kama hivyo.
Yeah.
Swala la elimu ni kitu muhimu sana. Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda muziki wako. Dogo Pateni kupongoza na pia anapenda
Yeah. Okay, sawa.
Hello.
upande gani wa masomo? Yaani unaona hapa tunakaa kwenye commerce, bookkeeping, hisabati, wapi unakaa zaidi wa kupata?
Kusema chochote.
Na kwa maana swala la shule wewe ni Mungu.
Sio kusema chochote sawa.
Okay. Safi sana. Yaani Idi Mula sema naye.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Ah, sasa huwezi kusema chochote, sisi tunazungumza nini?
Nini? Yeah, okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo ngoja uliza.
fanya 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 fanya.
Yeah, ngoja
Tuachane mambo hayo ya elimu, tuachane kila kitu.
ndio.
Ah, mi kama kiongozi kwenye show tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana, unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.
Ah, tumeweza kuachia nyimbo mpya inaitwa Ngezaji, Ngezaji.
Okay,
Kikubwa ni watu kujisupport.
sawa.
As you have already heard, kama ulivyosikia, yani mtu anajimwambafai kabisa, kama mimi ni mkubwa hapa wa show, itabidi hivi na hivi hivi na hivi, kimeenda kikarudi. Ah, it's not good jamani, jamani. Ndugu waandishi, huwa tunafeli wapi? I don't know, sielewi tunafeli wapi, au kuna baadhi ya wachache ambao hawakupitia katika kusomea uandishi wa habari ndo wanaoenda kutuchafua sisi wote ambao tuliobakia. Kama ulivyosikia, Dogo aliweka msimamo wake na kusema kwamba mimi siwezi kusema kitu chochote. Kwa ukifikiria zaidi unaweza ukaona Dogo Pateni kwa nini alikuwa hataki kuongelea masuala ya kishule, kwa sababu huenda anaweza akaongea alafu ikaja ikawa affect kwa wale ambao madogo wanaomsikiliza, wakaona kwamba maybe pesa ina umuhimu zaidi kuliko shule, so akaamua atumie busara, asiongee kitu chochote kuhusu shule. Kama ukiangalia interview ambazo alizofanyiwa katika channel zingine kama mbalimbali katika vyombo vya habari mbalimbali alivyofanyiwa Dogo Pateni, unaweza ukaona kwamba 90% ya maswali yalikuwa yakibase kwenye maswala ya muziki wake, na ndo inavyotakiwa. Umemuita mwanamuziki katika show yako, unatakiwa umuulize maswali ambayo yanabase na wanamuziki wake na si vinginevyo. Lakini kwa upande wa pale imekuwa hivyo, lakini kuna baadhi ya watu maarufu kama nilivyosema before kuwa wanasema wataungana wapige vita hii swala linaloendelea, kwa sababu hata Baraka Da Prince kipindi cha nyuma naye alishawahi kufanyiwa kitendo hicho hicho, na aliamua kumwambia kama umetumwa basi hacha nikupiche na interview yako, so akaamua kutoka sehemu hiyo hiyo ambapo alipofanyiwa Dogo Pateni, ndipo sehemu hiyo hiyo ambapo alipofanyiwa Baraka Da Prince na kuamua kuweza kuondoka. Unaweza ukaona ubaya uliokuwepo au interview iliyokuwepo. Kama unajihisi hauko freshi kufanyia mtu interview, it's better usimfanyie interview, kwa sababu unaenda kuharibu na sisi wengine, kwa sababu at the end of the day na sisi tutataka tumfanyie interview. Tukitaka kumfanyia interview kama wewe ulishaharibu, nadhani atakubali tena. Ndo pale unakuta inakuwa ni mgumu sana kuaccept interview. Inakuwa kama ni doa tayari ushatia kwa wengine wote waliobakia. Ulikuwa nami @Yusuf23.
Kwa upande wako wewe, komenti yako ni ipi juu ya hili swala la Dogo Paten? Usahau kusubscribe, maana kusubscribe ndo itakuweka ukaribu zaidi na sisi na utakuwa unajipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Beats. See you until the next time.